Kumekucha na makucha yake, Jumamosi nyingine nzuri kabisa, habari za mapumziko ya wiki ambaye wewe unapumzika. Lakini kwa wewe ambaye unaendelea na mapambano, basi niseme mapambano yaliyo mema. Popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi cha Kunani Magazetini cha hapa Msasa Online. Jukumu letu huwa ni moja tu, kukuletea uchambuzi wa dondoo mbalimbali za vichwa vya magazeti ambayo yametufikia asubuhi ya leo kwenye meza yetu hapa. Mimi niseme na kukaribisha sana, lakini kama kawaida utamaduni wetu ni ule ule tu. Hebu niambie, unafuatilia matangazo haya ya magazeti ukiwa pande za wapi? Nitafurahi sana nikiona comment yako hapo chini, mambo yanakuwa safi kabisa. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi hiki cha magazeti asubuhi ya hii leo, niweze kukujuza mambo kadha wa kadha ambayo yametufikia hapa mezani. Langu jina ni Goldson Mbilinyi. Twende pamoja basi, moja kwa moja nianze kuangazia gazeti hili ambalo si jingine bali ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Wao wana nini Mwananchi? Sabaya ya mkuta atupwa miaka 30 jela, wakili wake kuikatia rufaa hukumu, awapa neno ndugu na jamaa, wanasheria wachambua hukumu. Na nukuu, ndugu zangu msiogope, Mungu yupo kazini, Ole Sabaya. Utaipata taarifa hii kwenye gazeti hili la Mwananchi. Taarifa hii ambayo imebeba uso mzima kwa sehemu kubwa wa gazeti hili la Mwananchi. Januari afungua milango nishati, ni kongamano la nishati na madini, aeleza mikakati yake. Profesa Manya naye afunguka kinachoendelea madini. Taarifa hii patikana kwenye gazeti hili la Mwananchi. Samia auma na kupuliza akitoa vigezo mji wa Moshi kuwa jiji. Taarifa hii pia inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine unayoipata kwenye gazeti la Mwananchi, juisi za Apple kuteketezwa, msako mkali waendelea. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi uweze kuzipata taarifa hili kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, baada ya kulitazama gazeti la Mwananchi, nipe ruksa moja kwa moja nijongee kwenye Nipashe Mwanga wa Jamii. Wao Jumamosi ya leo hawa Nipashe wana nini? Basi taarifa kubwa iliyobeba sura ya gazeti hili inasema zilivyokuwa saa 6, hukumu ya Sabaya, ukurasa wa pili unaipata taarifa hiyo kwa undani kabisa. Waziri Mkumbo asema saruji ipo ya kutosha, ukurasa wa 3. Taarifa hii imeweza kuandikwa kwa uzuri katika gazeti la Nipashe. Rais Mwinyi asisitiza kudumisha muungano, ukurasa wa 4, taarifa hii utaipata. WHO yatoa ripoti za utafiti chanjo ya corona. Taarifa hiyo pia imeandikwa kwa uzuri kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Haya, Majaliwa ataka Rubondo itangazwe, ukurasa wa 5 wana taarifa hiyo wameiweka kwa uzuri Nipashe. Samia asema mchakato wa Moshi kuwa jiji bado kidogo, ukurasa wa 2 utaipata kwenye gazeti hili la Mwananchi hiyo taarifa kuhusiana na Samia asema mchakato wa Moshi kuwa jiji bado kidogo. Mtanzania anukia ukatibu wa bunge la Afrika Mashariki. Taarifa hii pia unaipata kwenye gazeti la Nipashe kwa uzuri kabisa. Pata nakala yako uweze kudadavua na kujionea haswa nini kimeandikwa humo ndani katika uzuri na upana zaidi. Na lipokea gazeti la Uhuru hapa, na wao wanasema ukweli daima. Taarifa kubwa iliyobeba gazeti hili leo inasema tozo ya miamala ya jibu, Rais Samia aeleza Uingereza ilivyoiga kutoka Tanzania, afafanua tozo hizo zitakavyoleta tija kwa Watanzania. Habari ipo kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Shilingi trilioni 1.3 fedha za IMF zitajenga madarasa ya sekondari na shule za msingi. Taarifa hiyo pia unapata kwenye gazeti la Uhuru. Jinsi Ole Sabaya alivyohukumiwa miaka 30 jela. Taarifa hiyo pia ipo kwenye gazeti la Uhuru. Sababu ongezeko wagonjwa wa akili zawekwa hadharani. Taarifa hii pata pia kwenye Uhuru. Rais Samia azindua barabara ya kilomita 32 Sanya Juu. Habari ipo ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Undani wa mjane anayedaiwa kumuua mumewe. Taarifa nyingine inasema RC Sendiga aeleza siku 153 za tamu na chungu Iringa. Pata gazeti lako hili la Uhuru uweze kuipata taarifa hii kwa uzuri kabisa.
Majaliwa aiagiza TANAPA hifadhi ya Rubondo. Ukurasa wa 3 kuna taarifa hii kwa uzuri kabisa, mtazamaji wa Msasa Online. Na mtazamaji, moja kwa moja napiga hatua nyingine na kwenda kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Lenyewe lina taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa isemayo tunawatatulia wananchi kero, Rais Samia amefungua barabara ya Sanya Juu Elerai yenye urefu wa kilomita 32.2 iliyogharimu bilioni 62.666. Awakumbusha wanaoishi pembezoni mwa mlima Kilimanjaro kulinda hadi kulinda mlima huo. Leo kuwa mgeni rasmi jubilei ya miaka 50 hospitali ya KCMC. Ukurasa wa 4 utaipata taarifa hii kwa uzuri kabisa. Vigogo kuburuzwa mahakamani wamo Ludigija, DC wa Ilala ambaye alikuwa mkurugenzi manispaa ya Kigamboni. Wengine ni mwanasheria, afisa mipango miji na watendaji wengine. Walalamikiwa kuhalalisha uvamizi kwenye viwanja vya mfanyabiashara Mohamedi Iqbal eneo la Ungindoni. Mfanyabiashara huyo awapa notisi ya siku 90 akionyesha nia ya kuwashtaki. Taarifa hiyo pia unaipata kwa uzuri kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Majaliwa TANAPA wadau wa utalii shirikianeni kuitangaza Rubondo, Mawasa na mikakati ya utunzaji wa mazingira ya bwawa la New Solar. Sabaya ahukumiwa miaka 30 gerezani. Pata Jamvi la Habari uweze kuipata taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Raia mwema muungwana ni kitendo, wao wana nini? Sabaya kurejea uraiani 2041 ni baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 gerezani. Kesi yake nyingine inaendelea Jumatatu. Ukurasa wa pili utaipata taarifa hiyo kwenye gazeti hili la Raia Mwema. Taarifa nyingine inasema Samia ashangaa wabunge CCM, awaambia subirini kwanza uchumi ukue. Taarifa hiyo utaipata kwa undani kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Raia Mwema. Kwa hiyo pata nakala yako uweze kuona nini hasa ambacho kimeandikwa ndani ya gazeti hili Raia Mwema Jumamosi ya hii leo. Mtazamaji, basi natoka moja kwa moja kwenye gazeti la Raia Mwema na kupeleka kwenye magazeti ya michezo, na mezani kwangu hapa nina Champion. Na leo na nini Jumamosi? Nasema Waswana mmekwisha. Gomez ataka krosi bao Simba. Kanote Bwalya waongezwa maufundi. Aweka wazi mifumo miwili ya ushindi. Beki Mkongo Simba itacheza makundi CAF. Nabi awajia juu mastaa Yanga. Kibu apewa kazi maalum ya kuwaua Waswana. Taarifa zote unazipata kwenye Champion. Taarifa nyingine nasema kocha mpya Mtunisia Yanga awaongezea makali Mayele na Makambo. Taarifa hiyo ipo kwenye gazeti la Champion. Manula bila Chama Luis tutacheza fainali CAF. Taarifa hiyo utaipata zaidi kwenye gazeti la Champion. Ronaldo amfunika tena Messi. Haya, pata gazeti la Champion uisome taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Natoka kwenye gazeti la Champion, gazeti hilo la michezo, na kupeleka kwenye Mwana Sport Jumamosi leo nini? Yanga wanalao jambo, uongozi wataja sababu nzito kambi ya Nogada. Morocco atangaza vita. Boko tulieni tunamaliza, wadhibiti fitina kila kona kimataifa. Ajibu Gadiel kama chambo Botswana. Pata gazeti hili uweze kuisoma vizuri kabisa. Haya mambo hayo, gazeti hilo ni la Mwana Sport. Moja kwa moja ni geuzi gazeti la Nipashe kwenye upande wa kimichezo, wanasema Gomez afunguka, ushindi ni lazima, huku Biashara United ikiwa duaza Al Ahli Tripoli na kujiweka katika haya. Utapata gazeti la Nipashe upande wa michezo na utaisoma vizuri taarifa hiyo kwa undani kabisa. Yanga yapeleka shangwe Songea. Taarifa hiyo pia unaipata kwenye gazeti la Nipashe upande wa michezo. Sterling asema yuko njia moja. Pata Nipashe michezo uweze kuisoma taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, mimi niseme asante sana kwa kukaa na mimi toka nimeanza. Tafadhali subscribe channel yetu, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Msasa Online. Mimi niseme asante sana kwa kutazama. Hii hapa Inaitwa Kunani Magazetini ya Msasa Online. Mpaka tena wakati mwingine, nikutakie uwe na Jumamosi njema, mapumziko mema kabisa ya mwisho wa juma. Tutakutana wakati mwingine. Kwa heri. Mimi ni Godson Mbilinyi na timu nzima ambayo imefanikisha, basi tuseme asante sana. Bye bye.